Asante sana watu wangu. Nyie ni watu wangu. Nimesema nyie ni watu wangu. Na ni watu wangu wa damu. Ni watu wangu wa damu kwa sababu ile siku ile kama isingekuwa damu niliyowekewa hapa, pengine nisingefika Nairobi. Kwa hiyo nyie ni watu wangu wa damu, na nawashukuruni kwa kuja. Hamjaja wengi sana. Kwa hiyo nikiwapa leo za uso, nikiwapa za uso leo, mwelewe nawapa za uso kwa sababu hii sio Dodoma ambayo ninaifahamu. Kwa hiyo mvumilie za uso nitakazowapeni. Ndugu zangu, katika nchi yetu hii tangu tumepata uhuru mwaka 1961, watu walikuwa wanafanya maandamano, watu walifanya maandamano miaka miwili ya kwanza ya uhuru wetu. Miaka miwili ya kwanza ya uhuru wetu, kumbuka tulipata uhuru tarehe 9 Desemba 61. Kwa miaka miwili ambayo watu walifanya maandamano ilikuwa mwaka 62 na mwaka 63. Kuanzia mwaka 64, Januari 64 mpaka mwaka huu, Watanzania hawajaandamana kuonyesha mambo wanayoyakataa ya serikali yao. Hatujaandamana kwa machukizo tunayoyapata kutoka serikali yetu kwa miaka 60. Kuna watu leo ni babu waliozaliwa mwaka 64, leo na miaka 60. Ukizungumza maandamano wanayasikia tu, hawajawahi kuona kwa sababu hayajatokea. Kwa hiyo inahitaji tuzungumze kwa nini tumeanza kuandamana tena. Sawa sawa. Watu wanaoandamana kama tulivyoandamana leo hawaandamani ili kufanya mazoezi ya viungo. Wanaandamana kwa sababu ya machukizo mengi ya maisha yao. Hatuandamani kwa sababu tunachekelea. Tunaandamana kwa sababu tunalia. Kwa tunahitaji kuelezana sawa sawa kwa nini tunaandamana. Sasa mlio wanachama wa Chadema na mnaofuatia siasa za Chadema, mtakuwa mmesikia kwamba Chadema imeitisha maandamano ya nchi nzima ili kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na maisha magumu, kupinga maisha magumu. Tumeyasema sema sana katika mikutano yetu iliyopita na baadhi yetu tumeyasema hapa. Napendekeza kwa viongozi wenzangu, kama unaandamanisha watu lazima uwaambie kwa nini wanaandamana. Usipowaambia hivyo, maana yake ni kwamba mikutano yetu ya miaka yote haina tofauti na hii mikutano ya maandamano. Tofauti tu ni kwamba sasa tunachoshana kwanza barabarani kabla ya kuja kwenye mkutano wa hadhara. Lazima tuonyeshe tofauti ya mikutano yetu ya siku zote na mikutano hii tunaifanya kwa sababu ya machukizo, tunaifanya kwa sababu tunalia. Tusifanye mikutano ya mazoea. Wananchi watasema na hawatakosea, watasema ni yale yale, watasema ni yale yale. Tunaandamana mara ya kwanza katika miaka 60, hayawezi kuwa yale yale, hayawezi yakawa yale yale. Kwa lazima tuzungumze kwa nini tunaambia wananchi wetu sasa tuandamane. Tusipofanikiwa kwenye hilo hatutawapata. Na mi huu umati huu nina wasiwasi hatujaueleza sawasawa kwa nini tunawaambia waandamane. Kwa hiyo si walaumu sana hao. Lazima tuonyeshe tofauti. Sasa nirudi kwenye hoja za leo. Na hoja zangu za leo, hoja yangu kubwa ndugu zangu, hii habari ya katiba mpya. Kwa nini tunaambia Watanzania njia iliyobaki ya kupata katiba mpya ni njia ya nguvu ya umma? Maandamano ni kero kweli kweli. Tumekera watu leo barabarani kweli kweli. Sasa kwa nini tumefikia hatua inabidi tukere watu ili tupate katiba mpya? Nataka nieleze hii habari ya katiba mpya na kwa nini njia pekee iliyobaki ni kukabiliana mitaani, kukabiliana barabarani. Mnanifahamu? Naomba mnisikilize. Sijaanza, hii ni bashraf. Katika hii habari ya katiba mpya nataka niizungumze katika mafungu matatu. Haya mafungu matatu ni ya Dodoma. Nitayazungumza ya Dodoma, halafu nataka mfahamu kwa nini haya ni ya katiba. Sasa fungu la kwanza ambalo nimeliandika mie linasema hivi: Dodoma, ya Dodoma, mji mkuu, nyesi mji mkuu, ya Dodoma, mji mkuu na wananchi wa Dodoma. Hiyo ya kwanza. Nataka tuzungumze huu mji mkuu na wananchi wa Dodoma na mambo yake. Katiba inahusikaje hapa? Sawa sawa. Hiyo ya kwanza, hilo fungu la kwanza.